Bwana, nikukaribishe sana ndani ya simulizi fupi. Naamini kabisa kuna kitu ambacho utajifunza ndani yake. Msimuliaji wako si mwingine, naitwa GADY JULIUS. Lakini pia katika ukurasa wa Instagram unaweza kunipitia kama GADY JULIUS 95. Lakini pia katika ukurasa wa Facebook na Twitter nitafute kama GADY JULIUS. YouTube pia unaweza kunipata kama GADY JULIUS. Mwanzoni sikumpenda kutoka moyoni. Nilimpenda kwa kuwa tu alikuwa mrembo haswa, binti mwenye shepu ya kuvutia. Kifupi nilimtamani tu. Nilitegemea akinivulia nguo zake tushiriki tendo la ndoa, hamu yangu itaisha na nitaachana naye. Ndiyo, ningeachana naye kwa sababu sikuona umuhimu wa kudumu na msichana ambaye sijui hata kama nitamuoa. Nilipomwambia tutauana, hakika nilidanganya. Alinipenda sana. Kadri siku zilivyokwenda alizidisha upendo wake. Hakuna nilichohitaji kwake akaninyima. Aliwahi kumdanganya baba yake kuwa anaumwa, akatumiwa pesa ili mradi anipe mimi. Nilipomwambia kuwa kuna mtu ananidai na ananisumbua kweli kweli, alisikitika sana tena sana, akaahidi kunipigania. Haikuwa kweli nilichomwambia juu ya kudaiwa. Pesa alionipa nilitumia kulipa chumba, nikafanya uzinzi na Fatma. Alihadithiwa habari hiyo na marafiki zake walioniona, akalia kwa uchungu, lakini neno lake la mwisho lilibaki kuwa nakupenda sana, wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Aliniambia hivyo. Nilijisikia vibaya, lakini nafsi nyingine ikanikumbusha kuwa nilikuwa katika mahusiano na msichana kwa sababu na msichana yule kwa sababu moja tu, ni ngono. Na katu hakutaka kushiriki ngono na mimi. Alinikwepa sana hadi nikajisikia vibaya. Nikahisi huenda ana mtu mwingine. Hakika nilidhani kuwa anajihusisha na mtu mwingine ambaye hushiriki naye tendo la ndoa, ambalo kwangu kingekuwa kitu pekee ambacho kingeweza kuniaminisha kuwa ananipenda kweli. Msichana mrembo kama huyu kamwe asingeweza kuishi bila kufanya mapenzi. Hakika haikuniingia akilini. Wangapi wenye hali zao wanamtongoza? Yeye ni nani hadi asiingie majaribuni? Hapana, uongo mtupu, ananiongopea mimi. Nilijiambia hivyo. Nikaendelea na vimbwanga vya hapa na pale. Hakuchoka. Hakuchoka kunipenda, hakuchoka kunibembeleza, hakuchoka kunikumbusha kuwa mimi ni wa pekee niliyokuwa katika moyo wake wa nyama. Siku moja aliniambia, nikipotea jumla ndio utajua kuwa nilikuwa nakupenda. Japo lilinigusa, lakini sikutilia maanani. Hatimaye tukamaliza shule. Nikategemea kuwa ule muda wa kumfaidi msichana yule kingono ulikuwa umewadia, lakini haikuwa hivyo. Akaendelea kuwa mgumu, huku akijitetea kwa sababu zisizokuwa na kichwa wala miguu. Mwanzoni nilidhani kuwa aliogopa kufanya mapenzi kabla hajamaliza shule, lakini ajabu, tulipomaliza bado alisimamia msimamo wake. Sasa nikajikuta katika pepo mbaya. Nikaanza kumuonyesha hadharani kuwa nina wanawake wengi sana, japo chozi lake liliniumiza, lakini sikujali. Kwa nini ananinyima penzi binti huyo? Nilijiuliza. Hatimaye nikafikia uamuzi wa kuachana naye, lakini siwezi kuachana naye bila kumjua ladha yake. Nilijia pia kuwa jambo hilo haliwezekani hata kidogo. Mimi kama mwanaume kamili atanitangazaje kwa marafiki zake kuwa sijawahi kulala naye, kufanya tendo? Aibu kubwa.
Nikampangia shambulizi moja la mwisho, na kama ni ubaya uwe ni ubaya tu, ili mradi nishapanga kuacha naye. Haitanidhuru, lakini lazima nifanye naye tendo. Nilimwita nyumbani kwangu, ilikuwa mida ya jioni. Alipofika nilimlagai hapa na pale, nikamgusa matiti yake madogo yaliyosimama wima, yakajitahidi kunidhihaki, na alifanikiwa hasa hasa kunikebei. Nikamgusa huku na kule, nilipotaka kumvua nguo akanizuia. Nilikuwa nimekunywa pombe kiasi, hivyo sikuwa na aibu. Nikaamua kutumia nguvu. Niliamua kumbaka. Nikaichana sidiria yake, kisha nikaondoa nguo yake ndani. Sasa kabaki kama alivyozaliwa. Alihaa sana huku na kule, asiamini kile ambacho kinaenda kutokea mbele yake. Nikamlukia ili niweze kutimiza lengo langu. Kamwe sikuwahi kumwona binti huyu akiwa katika woga wa namna ile. Alikuwa amekodoa macho yake na alikuwa anatetemeka akitaka kukimbia uchi wa mnyama. Nikamdaka mkono, nikamvuta pale tulipokuwa. Sikuwa na huruma hata kidogo. Nilichotaka ni kitu kimoja tu, ngono, kisha akinichukia nichukie. Mara katoka na kelele kubwa sana ambazo zilinistua hata mimi. Ama kweli sikutegemea. Sikuzani kama angeweza kufanya tendo lile. Akapiga kelele, ananibaka, nisaidieni, ananibaka. Ilikuwa ni kelele kubwa haswa, na alifanya kwa kurudia rudia, zikawafikia Wasamaria wema. Binti akaendelea kupiga kelele. Hatimaye mlango ukavunjwa. Wasamaria wema wakanivaa na kuanza kunipiga. Nilipigwa hadi nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nijikuta na pingu mkononi, pingu iliyounganishwa na kitanda. Nilikuwa na maumivu makali mwili mzima. Nikakumbuka kuwa nilifumaniwa nikitaka kufanya ubakaji. Pombe zilikuwa zimenitoka na niliona aibu kwa kitendo cha kinyama nilichotaka kumfanyia Maria. Baada ya kujitambua vyema, nguvu ikanirejea mwilini, nikarejeshwa mabusu. Nikaingia mabusu, nikabiliwa na kesi mbaya ya ubakaji. Siku nne baadaye nilikuja kutolewa. Hapakuwa na dhamana, lakini ilikuwa barua tu ya kustaajabisha niliyokutana nayo. Ilikuwa imeandikwa hivi: Mpenzi Christopher, mwanaume wa maisha yangu, haikuwa nia yangu kukuaibisha, haikuwa nia yangu kusababishia kipigo kikali na kuitwa mbakaji. Nimefanya haya kwa sababu nakupenda kutoka moyoni. Napenda uishi miaka mingi. Chris, ni wewe mwanaume pekee niliyetokea kuvutiwa naye kihisia, ukauteka moyo wangu na kujikuta nikiwa mtumwa wa mahaba yako, lakini na mapungufu makubwa sana. Nina kasoro kubwa ambayo hainipi hadhi ya kulala kitanda kimoja na wewe Chris. Mimi ningekuwa muuaji wapo ningeruhusu nibake. Hivi Chris, unadhani mpapaso wako haukunisisimua? Nilisisimkwa haswa tena sana tu, na nitamani nikutimizie kwa hiari kile ulichokitaka. Labda mimi nilikuwa muhitaji kuliko wewe mpenzi wangu, lakini nisingeweza kukua. Chris, ninayo furaha na wala usikitike kusikia hili. Mimi nimefurahi sana kufa nikiupigania uhai wa mwanaume niliyempenda, ninayempenda na ninayekufa kwa ajili yake. Hakika kitanzi hiki kiwe kumbukumbu yako milele kuwa nilikupenda. Chris, mimi ni mwathirika wa gonjwa la ukimwi. Niliambukizwa na wazazi wangu. Nilizaliwa nikiwa na ukimwi Chris. Mama kabla kufa alinikanya kuwa Isiwe na tabia kama marehemu baba ambaye alimwambukiza makusudi kutokana na tabia yake ya kutotulia nyumbani. Mama alinikanya kuwa ni heri nife peke yangu kuliko kuwa yeyote yule asiyokuwa na hatia, na huyo mtu ni wewe Chris. Hakuwa na hatia, hakustahili kufa Chris. Laiti ungenibaka basi leo hii ningekufa nikiwa muuaji. Ninafurahi kuwa nakufa kama shujaa. Nimeandika haya huku kitanzi kikiwa shingoni mwangu. Nakufa leo hii, lakini na kuacha wewe huru, huru kabisa. Naenda kuungana mama yangu nimweleze kuwa sikuwahi kuwa duniani na nimeamua kuondoka ili siku moja nisije kuwa yoyote yule. Ubaki salama Chris wangu. Nilijikuta napoteza fahamu tena baada ya kuhakikishiwa kuwa Maria alizikwa baada ya kujinyonga katika chumba chake nyumbani kwao. Na barua ile ilikutwa chini ya miguu yake iliyokuwa inaning'inia. Nilipozinduka nilikuwa nyumbani kwetu. Kila jicho lilinitazama kwa namna yake, wengine kwa hasira, wengine kwa dharau na baadhi kwa huzuni. Ama kwa hakika nilikuwa na mpenzi ananipenda. Nilikuwa na mpenzi ambaye ananipenda kutoka moyoni. Upumzike pema peponi Maria. Kamwe sitokusahau mpenzi. Ujumbe wangu, usilipize baya kwa baya kwa kizazi kisichokuwa na hatia. Jifunze kupenda kwa dhati, lakini hisia zako zisikufanye mtumwa.